Karibu kuitazama M15 TV. Stori zote za kimichezo unazipata hapa kupitia M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian na niko hapa na shabiki wa Simba. Kama ambavyo namshuhudia amevalia uzi wake mwekundu. Anaitwa Mandala bwana, uko vizuri?
Mandala Lucifer.
Mandala?
Lucifer unstoppable.
Mambo yanakwenda.
Mzee wa KO.
Mwangalie Fabi basi, simama vizuri, mwangalie Fabi vizuri.
Mimi napenda kuangalia bwana, mbona napenda kunitoa kwenye reli.
Sasa watu wanabidi wakuone wewe.
Yaani niache kuangalia tunda, niangalie mtu ambaye anafanana naye wa nini. Niambie mtoto mzuri.
Uko vizuri?
Nipo vizuri, niambie.
Mambo yanakwenda?
Kama kawa.
Jana hujalala na viatu jana.
Kwa kweli wana Simba tuna enjoy. Yaani tunapata burudani. Yaani msimu tunaiona ile Simba ambayo tunaitaka sisi sasa. Future inakuja, yani unaiangalia hivi picha. Yes, hii ndio Simba ambayo tunaitaka sisi. Unajua nisikilize.
Baada tu ya mchezo wa jana, si ndio?
So hebu mnisikilize Memo.
Kuanzia hapo kwenye mchezo wa jana.
Leo kidogo nataka nitumie kidogo ufundi labda. Kuna vitu naweza nikavitoa hapa nikaviongea, ikakusaidia wewe Memo, ikamsaidia yule kameramani, pia ikasaidia na mashabiki ambao wanaangalia M15 Zimbwe Junior JR. Sikiliza. Simba sisi tunafurahi kwa sababu moja. Kwa sababu tumesajili wachezaji wenye quality. Zile kelele ambazo kwa mnaona watu tulikuwa tunazipiga, tulikuwa tunapiga kelele sio kama Simba imesajili wachezaji wabovu, ila tulikuwa tunapiga kelele kwamba wachezaji wana quality kubwa lakini hawana spirit uwanjani na hawajitoi. Lakini naona maoni yetu mashabiki, maoni yetu wanachama, kwa sababu wachezaji ni binadamu na wana simu kubwa wanaona mitandaoni zile kelele ambazo tunazipiga. Hasa hivi wachezaji wameamua kujitoa uwanjani, naona kabisa kila mchezaji anatoa kitu alichokuwa nacho, kiwango chake anafanya nini, anakionyesha. Na ndio kitu pekee ambao wana Simba kwa tunachokihitaji tunakiona. Unajua Memo, watu wengi hata wewe nadhani kuna swali nikikuuliza utakuwa baba ulijui. Naweza nikakuuliza definition ya usajili ni nini au maana ya usajili ni nini? Wewe huwezi kujibu. Hata huyo hapo Fabi nimwambia ajibu ajui. Hata wachambuzi wenu mnao wasikiliza kila siku ukimwambia akupe nini maana ya usajili, nijibu nini maana ya usajili?
Kama najua.
Nini maana ya usajili?
Nimesema kama najua unafanyaje?
Ndio nijibu, si upo jibu.
Siwezi nikatoa jibu langu kwa sababu tayari umeshajua kama mimi siwezi kusema.
Sawa, jibu na kuuliza swali wewe, nini maana ya usajili? Definition ya usajili ni nini?
Umeanza kunipa disadvantage mapema Mandala.
So the advantage or disadvantage si ni advantage hamna. Hapa nini maana ya usajili? Nini? What is the meaning about usajili? Registers, kitaalamu baba.
Wewe unajua. Yaani wachambuzi hawajui, mashabiki hawajui, waandishi hawajui, ila wewe ndio unajua.
Wewe wenyewe hujui. Hajui, muulize nini maana usajili, mtu ajui. Ila mimi naweza nikakugea hapa na nikakupeni nyinyi faida. Tafsiri ya usajili maana yake ni maboresho ya timu. Si ndio? Na maboresho ya timu, yani definition yake na maelezo, na maboresho ya timu sio tu kuboresha timu. Unatakiwa ulete wachezaji wanaokuja ndani ya timu wawe na viwango kuwazidi wachezaji waliokuwepo. Hao mmekosa kupata viwango vifanane na wachezaji waliokuwepo, sio chini ya viwango vya wachezaji waliokuwepo. Umeelewa sasa? Umeelewa vizuri?
Ndio maana yake.
Yaani ndio maana usajili. Yaani unapoamua kusajili, usajili tafsiri yake moja kwa moja ni kuboresha kikosi chako, ndio maana usajili. Si ndio?
Unaboresha ikiwa wengine bado unao.
Ndio bado unao, ndio maana usajili. Hiyo unapoboresha kwa kikosi, wachezaji wanaokuja viwango vyao wachezaji unaowaleta viwazidi wachezaji waliokuwepo. Au umekosa walete wachezaji ambao wanafanana na viwango wachezaji waliokuwepo. Ila usije ukaleta mchezaji aliyokuwa chini ya kiwango wachezaji waliokuwepo. Yaani tafsiri yake ukileta wachezaji waliokuwepo chini ya kiwango wachezaji waliokuwepo, wewe umekula hasara, hujasajili. Umeelewa hapo? Turudi katika vilabu vyetu viwili sasa, tuvichambue, tufanye uchambuzi.
Kwa nini tusichambue kwanza mechi?
Turudi katika vilabu vyetu viwili tuchambue, kwa sababu ndio vilabu vikubwa. Tunapoongelea surface of football in Tanzania, Simba and Yanga. Yaani sura ya mpira Tanzania, Simba na Yanga.
Surface.
Surface of Simba of football in Tanzania. Hapo utaalamu mwingi.
Ndio naelewa.
Sura ya mpira Tanzania, Simba na Yanga. Tumwangalie Simba usajili wake msimu huu. Mapema bado tunajua mapema, lakini mchezaji unamuona mapema siku zote.
Mchezaji bora usubiria pepewe. Usijidanganye.
Subiria apewe muda.
No, hamna mchezaji wa hivyo. Hakuna. Eti tuseme Aziz Ki alikuja, alikaa muda mrefu. Aziz Ki alimkuta mtu bora zaidi yake. Unanielewa vizuri?
Ambaye alikuwa ni nani?
Feitoto. Ndio maana alikopo kama lakini Aziz Ki kwa akiingia anakuonyesha kitu. Ila kitu anachokuonyesha kwa mzidi nani? Feitoto. Baada ya kuondoka Feitoto, Aziz Ki akaanza kuonyesha kitu chake kile kile kwa sababu kwa hana mbadala. Ndio maana tunasema tuanze kuchambua usajili wa wachezaji wetu waliosajiliwa. Naanza na timu yangu Simba Sport Club. Hapa tunaweza tukasema Simba inayocheza pira la Ulaya. Pira matola unalijua wewe. Gravity football. Simba wachezaji walioletwa ndani ya Simba Sports Club ukianza kuchambua asilimia kubwa wamewazidi wachezaji waliokuwepo viwango vyao. Wengine viwango vyao wamefanana na wachezaji waliokuwepo. Kwa hiyo usajili wa Simba 80% usajili mzuri, kwa sababu wachezaji waliokuja ukiwaangalia wakicheza viwango vyao wamewazidi wachezaji waliokuwepo. So wa Yanga, wachezaji waliokuwepo ndani ya timu ya Simba yani wamewazidi, na kuna waliokuwepo na wengine viwango vyao wapo sawa na wachezaji waliokuwepo.
Walioletwa wamewazidi wale ambao walikuwepo.
Kama unakumbuka definition ya niliyokuambia ya usajili ndio utanielewa sasa.
Nakuelewa.
Kwamba usajili wa Simba una 80% kuwa mzuri. Ukimwangalia Morris Ibrahim, ukimweka na Kibu Dennis, kiwango anachoonyesha Morris kama mwandishi unaniambiaje? Unanielewa? Ukimwangalia Deluk Lushaina, Sharobaro HB Handsome Boy. Baba.
Handsome boy.
Oh mama. Ukimwangalia kiwango chake, ukimfananisha na Electrico, haya ni wanamuitaje yule? Aliondoka huyo.
Nani?
Beki aliondoka Chemaroni Fondo. Kiwango cha Lushaina na Chemaroni unaona vitu vile tofauti. Unanielewa vizuri hapo? Ukimwangalia Selemani Mwalimu, ukimwangalia Mkwala, kiwango chake ukifananisha na mastreka akina Ateba aliondoka, viwango vyao wale vipo juu. Unanielewa vizuri hapo? Kwa hiyo usajili wa Simba msimu huu ni usajili mzuri ambao umefanikiwa asilimia ngapi? 80%. Na ndio maana Simba ikipangwa vizuri, safu ya ushambuliaji yake vizuri, unaiona Simba ikicheza mpira. Na hapa nakuja moja kwa moja kwamba usajili wa Simba msimu huu ni mzuri, umetiki. Turudi sasa kwa pacha yake Young Africans. Yanga ni timu mbovu msimu huu. Nani? Nikwambie Memo. Katika timu mbovu kwenye ligi kuu Yanga, nasubutu kukwambia hivyo. Na katika msimu huu haijawahi kutokea kati ya Simba na Yanga kumaliza nafasi ya chini zaidi. Yanga msimu huu inamaliza nafasi ya chini. Kwa utaalamu wangu mimi wa mpira.
Kwa namna ambavyo umeangalia mbele.
Kuna kitu kinaitwa structure. Yaani structure ya Yanga nilivyoiona. Katika timu ambayo itamaliza nafasi ya chini, yaani kuna hatihati Yanga msimu ujao isishiriki michuano ya kimataifa. Nisikilize Memo. Msimu ujao na wasiwasi na Yanga isije ikamaliza haichezi michuano ya kimataifa, sio shirikisho, sio klabu bingwa. Memo nakwambia Yanga mtaionea huruma kwa sababu
Kwa sababu
Yanga wamesajili, maana yake tafsiri ya kusajili kuboresha kikosi, si ndio? Lakini wachezaji walioletwa wa Yanga viwango vyao na wachezaji waliokuwepo, viwango vya wachezaji wapya waliokuja viko chini, wachezaji waliokuwepo viwango vyao viko juu. Na naelewa sasa kwamba wachezaji waliokuja wa Yanga hawajaongeza chochote wala kupunguza chochote. Yanga inatakiwa iboreshwe kwa sababu wachezaji hawawezi kuwa na performance ile ile kila siku. Pacome hawezi kuwa yule yule kila siku, anafanya nini? Ana decline of performance. Unamleta mchezaji amzidi Pacome kiwango ili ibaki vile vile, lakini mchezaji unaomleta bado ipo chini ya Pacome. Ukijumlisha na decline ya performance ya Pacome unapata 0 equal to 0.
ndio kilichopo Jangwani.
Taalamu hiyo baba. Hapo sijui kama utanielewa. Kama unatumia ushabiki huwezi kunielewa. Na ndio maana nimekwambia katika timu msimu huu hivi vilabu vikubwa itamaliza nafasi ya chini Yanga. Na nina wasiwasi msimu ujao Yanga haitocheza michuano ya kimataifa kwa utaalamu wangu mimi.
Kwa msimu huu watafika wapi?
Na ninachoshukuru Mungu mimi ugonjwa anaukumbatia.
Na ukumbatia.
Ugonjwa. Yaani iko ndo kitu pekee jaza kwa wao, nachoshukuru Mungu.
Ugonjwa gani?
Ugonjwa wanaokumba. Wanaona mashabiki, simuona Mbeya wanaimbaje? Mashabiki. Mashabiki wako wanaimbaje?
Hawamtaki kocha.
Wao wanafanya wanasemaje?
Wanampa muda.
Sawa, sisi ndo furaha kwetu. Sio nyote tutaki kocha aondoke. Mimi binafsi kocha Yanga sitaki aondoke.
Unamkubali.
Ah, kweli natamani kweli abaki. Natamani mimi mwenyewe.
Lakini si ndio yeye amewafunga juzi?
Ndio maana kwani kufunga mambo ya Simba na Yanga kufungana, wewe uliona kuna msimu katika misimu hii minne Yanga kutufunga mara 5. Mechi gani Yanga kutufunga afu tumempiga si mpira Mungu mwingi ana muondoka ameshika moyo. So mechi Yanga wana wachezaji wabovu. Yanga wameenda kusajili wachezaji wa mafungu. Yanga kama wachezaji wamevunja mikataba hawa, Yanga wamepigwa. Anguko. Ili anguko.
Unawaambia mapema.
Yanga nimwambia tu mapema, Yanga wana anguko kubwa. Decline. This is the decline of Young Africans.
Washtuke mapema.
Yanga, narudia, this is the decline of Young Africans. Washtuke. Kwa sababu Simba sasa hivi imetengenezwa. Ile Simba unayoiona imetengenezwa. Unaweza ukajiuliza huyu Matola kweli? Mbona
Baada tu ya game ya jana, si ndio?
No.
Maana wengi mmepata matumaini kwenye mechi ya jana.
Ngoja hapa mtuelewe nyinyi. Ndio maana mlikuwa mwe watu wa mipira, watu wa mpira muelewe mpira upoje. Kocha amfundishi mchezaji kucheza mpira. Mchezaji ni kipaji chake mpira. Ili tukuite kocha bora, uwe na mifumo mizuri na kutambua mchezaji huyu acheze kwa wakati gani, ni mfanye hesabu wakati gani, mchezaji huyu anafaa kwenye mechi gani, ili tukutoe kocha mzuri. Kipindi ipo Fadlu pale Simba Sports Club, muda wote namba 10 alikuwa anacheza nani? Timu ilikuwa inachezaje? Ilikuwa inalizisha uchezaji wake uwanjani. Lakini ukimwangalia huyu Patola, ukimwangalia kwa jicho la tatu, Matola kwa jicho la tatu, tumwangalie Matola, tupate muda kidogo wa kufanya definition, yani tufanye tumfactorize au tumuanalyze Matola. Tuache ushabiki pembeni. Compare mechi alizosimamia kama kocha mkuu, alafu compare hizi mechi nyingine za Simba ambao amesimama watu wengine. Ambaye mechi ambayo alisimamia Fadlu na mechi alisimamia Matola mbili na huyu kocha aliondoka nani huyo Morocco. Mechi za Matola ndio mechi iliyotengeneza magoli mengi, uongo? Mechi za Matola ndio mechi Simba imecheza mpira unaburudika, uongo? Matola ndo kamuinua Morris Bam kwenye benchi, njoo ucheze, uongo? Matola ndo kamuinua Mtare kwenye benchi, hebu njoo na kipaji, uongo? Leo hii nikuulize swali. Msimu unavyoona wachezaji wa Simba sasa utaje mmoja mmoja, mchezaji gani kaonyesha kiwango kikubwa ambacho kinakuridhisha? Sio Morris Ibrahim. Sio Morris. Yes, ndo anakaa benchi yule. Matola ndo kamuinua. Kazi ya kocha kuwa na jicho, kuona huyu hatanipa mimi kitu, ndio kocha. Nisikilize bwana, nakuchambulia kuhusu Matola. Ndio maana nimekwambia kocha sio rangi, kocha sio sura. Na washauri viongozi wa Simba, tumtafute kocha taratibu. Huyu tumwangalie Matola.
Hata kimataifa.
Narudia, tusiwe na pressure kutafuta kocha. Tumtafute kocha bila pressure. Huku tunamwangalia Matola. Inawezekana sisi tusihitaji kocha yoyote kutoka nchi yoyote. Nakwambia inawezekana. Mimi nachojua mimi mpira kocha sio CV. Program za kocha anakuja nazo vipi? Walikuja makocha Simba hapo wana CV kubwa, walitupa nini sisi? Pira gimbi. Walikuja makocha hapo wana profile kubwa, walitupa nini sisi? Kuna muda tusiangalie tu CV, tuangalie approach ya kocha ipoje, nini anafanya. Jana Matola akamwanzisha Jean Charles wa bench. Kocha mwingine Fadlu asingeweza kumwanzisha bench. Uongo. Matola jana kaninulia Morris Ibrahim. Kaninulia Mtare. Angalia impact ya Mtare pamoja na Morris Ibrahim. Impact inapigwa, impact organization of football. Uliona mtu anaenda huku anapita huku, pira linapigwa. Mimi jana, kusema kweli, nilikuwa kwenye mambo yangu, nilichelewa kuangalia mpira. Bahati nzuri nikasema ngoja niangalie mpira kwenye TV. Memo, usiombe uangalie Simba kwenye TV Memo.
Ina hatari.
Utaacha kwenda uwanjani. Na wasivyo mashabiki wa Simba wasiangalie Simba kwenye TV, watagairi kwenda uwanjani, wasijaribu.
Ni hatari.
Yaani mimi mpaka sasa hivi nina nusu nenda uwanjani angalia kwenye TV. Burudani unaoipata kwenye TV. Yule Morris Ibrahim, yule Mtare, maana kwenye TV sio anarudishwa yale mara mbili mbili anagandishwa. Baba, lile goli aliofunga Selemani Mwalimu Azam TV akirudia. Yaani ukimweka hapa, ukimweka nani yule wa striker wa Man City anaitwa nani yule? Yule striker wa Man City anaitwa nani yule? Ili Haaland. Yaani ukiliona Haaland lilivyokuja.
Selemani
Nasema ni Mwalimu ni mule mule. Ili kuja kafinya mtu kalala. Afu akaja afu Azam TV anamgandisha hivi. Ah! Wakamgandisha hivi.
akaganda kwanza.
Afu kaja kapigwa mua, akasema ukijaribu kuangalia mechi ya Simba kwenye TV umejimaliza tokota kwenda uwanjani.
Umejimaliza.
Mimi mwenyewe najuta kuangalia kwenye TV. Simba kwenye TV na raha. Ndio maana mashabiki wa Simba tusijaribu, sisi tunapenda kwenda uwanjani. Usijaribu, mimi najuta kuangalia kwenye TV. Simba kwenye TV unaweza ukasema Man City. Hiyo burudani inayopigwa, zile chips mayai, back to back passes zinapigwa, back to back, drafting zinapigwa, chacha chacha. Kuna kitu kimetengeneza compound of organization.
Kwa hivyo Matola apewe muda aendelee kuangalia kwa sababu bado mnamuhitaji kocha ambaye atakwenda kuwasaidia kimataifa.
Nimekwambiaje Memo?
Mimi hapa nimekuelewa, ila sasa kimataifa
Sijaambia viongozi wa Simba, sijaambia viongozi wa Simba sitafute kocha. Ila nimwambiaje wasitafute kocha kwa pressure.
sasa hii itachukua muda gani?
Yaani
Kwa sababu ratiba haisubiri.
imani yangu kama Matola kadi yake nyekundu imekufa, haijafa. Haruhusiwi kwenye benchi kwani?
Waje wakati mashindano bado yanaendelea.
Mechi tatu, kadi nyekundu mechi tatu. Sawa, kama kunahitaji kumleta kocha kwa ajili ya klabu bingwa sijui nini sawa. Ile ngopo hakuna kadi nyekundu. Yaani viongozi wa Simba nikwambia kwanza atulie. Hem tumuangalie huyu.
Bado hamjamtazama kimataifa, lakini
Kwani Simba mpira unacheza kimataifa na ligi kuu na tofauti gani? Labda unavyoona. Hivi utofauti
unaona uko sawa ukikutana Simba inayokwenda kucheza pengine na Al Ahly, Al Hilal
Memo, utofauti wa kimataifa ni uzoefu.
au jina.
No, uzoefu. Kwa mfano timu kama Namungo ikienda kimataifa lazima ishtuke kwa sababu uzoefu kule hana. Simba tulipofikia michuano ya kimataifa na ligi kuu sisi tunaona sawa kwa sababu wenyewe tuna uzoefu mkubwa.
Ona wachezaji ambao wamesajiliwa tayari wana uzoefu
Sio wana uzoefu. Kwani Morris Ibrahim akacheza wapi? Si kimataifa. Haya, huyu Selemani Mwalimu akacheza wapi? Si kimataifa. Soa akacheza wapi? Si kimataifa. Hakuna mgeni pale kimataifa. Nani? Sikiliza.
moja kwa moja.
Sikiliza. Hii Simba ina raha, ina burudani. Simba burudani. Simba ina burudani.
Simba imekupa kila kitu, utake nini tena?
Simba ina ile Simba ya Chama na Miquissone, nyuma kuna Bwalya, ndio ile sasa. Chama Miquissone, nyuma kuna Bwalya. Morrison yupo bench, ndio hii. Yaani kuna Mtare, huku una Morris. Nyuma ya Morris hapa katikati hapo una Maema. Nyuma kidogo una Kante.
Hatari.
Wewe yule Kante tuliambiwa kwamba sisi tulimtaka Conte, sijui nani Bala Conte, sisi tumepolwa. Kwa jinsi unavyomuona Conte na Kante, unavyowaona. Sisi kwani Simba tulimtaka si Conte? Unavyoona kiwango wanavyovionyesha.
Mliwaingiza mkenge wenzenu.
Make mpira upo chini shehe, mpira unachezwa kwenye uwanja. Unaonekana. Kwenye magazeti kina Hans Rafael amechambua, ole Conte anapiga pasi 700, siko 800, kakaa clown paka kashakunywa kahawa, sawa. Mwisho wa siku uwanjani unavyomuona Conte na Kante, ndio yule Conte kwa anamuelezea Hans Rafael, ndio yule. Usicheke. Hansi kaja hapa, yo, sijui Doumbia, mtamsema Aziz Ki, sijui square mita 7, si ukipigwa si imeenda juu, si ni sawa. Ligi itaanza, huyo hapo Doumbia ndio yule. Tumsahau Aziz Ki yule.
Bado sana.
Oh, kuwa sie kuwa kapanda kashuka, karudi, sie. Ah, sawa. Pacome mtamwona kawaida tu. Ah, sawa. Kiko wapi? Pacome ndo kasi siku man of the match anapambana uwanjani. Mpira hauchezwi Clown Media. Mpira hauchezwi EFM kwa Ambukile. Mpira unachezwa kwenye pitch. Wewe ushapewa posho uje kutudanganya sisi? Si hatuwajui kwani? Tena amejishushia heshima na hadhi ya kuwa wachambuzi wa mpira.
Kwa hivyo mnatamani hata siku yoyote mkutane nao, eh?
Nisikilize, no. Nisikilize. Wamejishushia heshima na hadhi ya kuwa wachambuzi.
Mchambuzi atakuwa ongee football. Ya, okay, mchezaji kaja hivi na vile tukuelewe. Huwezi unachambua kitu alafu dakika mwisho tunasema hopeless. Dakika mwisho unaonekana kina Mandanda wachambuzi. Ambacho tunaongea sasa yanatokea. Wewe umeongea kiko wapi? Hii ligi haina wadhamini wanne kwenye mechi moja. Yaani mdhamini mmoja mechi 8 haina, waambieni. Msimu uliopita Simba alipoteza pointi hizo 2 mechi ya 4 tunacheza. So mechi ya pili ya 4 tunapoteza na Coast pale. Mechi inayofuata na Yanga tukapoteza pointi ngapi? 3. Yanga alituzidi pointi ngapi? 5. Mechi 10 hazijafika tunaongoza sisi, tumepita pointi 1 ambayo tumeenda nayo mpaka mwisho wa ligi. Uongo kweli? Msimu huu kapoteza pointi 2, hawezi kumkuta Simba ngo ngo.
Kwa mnyama anakwenda anachukua tatu anaokota.
Yanga mwambie Yanga hivi, bye bye baba, bye bye.
Imetoka hiyo.
Bye bye. Yani msimu, yani kosa alilofanya Yanga kumruhusu Simba mpite pointi 2. Kosa, the big mistake. Maisha yao watawaza na kufikiria kosa Yanga walilofanya, kukubali kupitwa na Simba pointi 2 mapema.
Hatari hiyo.
Hii Simba ya Morris Bla.
Hiyo ni hatari.
Simba ya Soa, Simba ya Selemani Mwalimu, Simba ya Rushine De Reuck. Oh mama.
Mandala, shukrani sana.
Nashukuru.